One on One with Charles William.
Yes, Mheshimiwa Lwakatare, umesema mlichukua hatua za baada ya kufukuzwa Chadema mlichukua hatua. Hebu gusia kidogo hilo alafu tuzungumze.
Yani ni kweli kufuatia kwamba taratibu zilizochukuliwa na viongozi tulihisi kwa kweli zilikuwa zikutendea haki, pamoja kwamba walikuwa na uwezo wa kufanya hivyo, lakini hawakuwa na hatua hizo. Hata pamoja na hatua alizochukua spika, zilikuwa ni hatua za kwake mwenyewe, lakini sisi ilibidi tuchukue hatua kama chama. Tukajaribu kuonana na wanasheria, tukawaelezea na kuwafafanulia vizuri, wakawa very much attracted pale Dodoma. Sisi wanne hasa tuliofukuzwa moja kwa moja, ukiacha wengine ambao waliambiwa wajieleze sijui nini na vitu kama hivyo, lakini wakaachiwa wakaendelea na ubunge. Unaona, sisi ilibidi tuende kwa wanasheria, wakatuandikia barua nzuri ya kuweza kuhoji baadhi ya vipengele, ikiwa ni pamoja na kuzuiwa kuhojiwa kwenye vikao vilivyokuwa vinapaswa kukaa, lakini hatua zilizochukuliwa zilichukuliwa nje ya utaratibu wa kikatiba. Tukaeleza sababu nyingi, unaona. Na bahati nzuri kwa sheria sasa inatoa na nafasi kwa msajili wa vyama, pia ana nafasi ya kuvilea vyama. Kwa hiyo tulichukua na fursa hiyo ya kwenda kupeleka malalamiko yetu kwa msajili kwamba hawa wenzetu hawakututendea haki, unaona. Kwa hiyo tulipokwenda kwa msajili, akawaandikia Chadema, akawaita
Sogeza mic hiyo kidogo.
waende kwenye ofisi yake, na hawakwenda kwa msajili katika kujieleza na mambo tuliolalamika na nini. Sisi tukamtaka kwenda kumuona, tukaenda kumuona mara ya pili, akawaita na Chadema waende, hawakwenda. Unaona bwana. Basi kwenye upande wa tatu akabidi msajili afanye uchunguzi wake mwenyewe, na mwisho wake akawaandikia, akawajulisha Chadema kwa maandishi kwamba hakuona jambo lolote ambalo hawa jamaa walikiuka kiasi cha kupelekea mpaka wafukuzwe kwenye chama. Kwa hiyo nyie mliofukuzwa, mlifukuzwa kinyume cha utaratibu, mna haki ya kurudi kwenye chama chenu na chama kuwapokea na nini. Basi lakini nataka kukuambia mpaka leo Chadema hawakuwahi kujibu hiyo barua ya msajili wa vyama, lakini na sisi hawajawahi kutuandikia kitu chochote. Lakini na sisi pia ikatukuta kwanza bunge limeshamalizika. Lakini pili, wale wenzangu ambao walikuwa bado wana interest na siasa waliamua kwenda, walishaamua kwenda kwenye vyama vingine. Walikuwa na NCCR, Silinde akaenda CCM na mpaka wakamteua kuwa waziri, amekuwa mbunge, amekuwa waziri. Mimi nakumbuka miaka miwili ilikuwa kabla nilishajiandaa mimi sigombei ndani ya bunge, nilikuwa sigombei tena kipindi kingine. Nilisema kabisa watu ambaye yuko interested kugombea Bukoba aanze kujitokeza, mimi nimtengenezee mazingira ili agombee awe mbunge. Kwa hiyo hao watu wamenifukuza mimi chama. Wakati huo nilishatangaza kwamba mimi sigombei. Kwa hiyo sikwenda popote.
Ni nini kilikutoa CUF ambako ndo ulianzia siasa zako ukawa mwenyekiti wa serikali ya mtaa na baadaye mbunge kwa mara ya kwanza na hata ukaaminika kuwa kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni?
Niseme jambo ambalo naweza nikalieleza bayana na kwa ufasaha kabisa. Mimi kwa bahati nzuri chama cha CUF kama CUF hakikuwahi kunifukuza. Hakikuwahi kunifukuza ndani ya chama cha CUF, hakijawahi mpaka leo.
Uliondoka mwenyewe.
Niliondoka mwenyewe kwa sababu ya sintofahamu iliyotengenezwa na baadhi, nilikuja kugundua ni baadhi ya watu wachache.
Kwa nini?
Baadaye nilikuja kugundua, lakini kwa sababu ndio walikuwa wamekamata makali, na mimi wakati huo mimi bado niko interested, najisikia mwili wangu bado unataka kuwa mwakilishi wa watu, na watu wananipenda, wananitaka, lakini viongozi baadhi hawanitaki.
Sintofahamu ipi?
Nikasema, if that's the case. Baadaye baada ya kushindana, mimi nimekaa karibu miezi mitatu baada ya kuwa nimetoka kwenye chama cha CUF, nikiwa siko active, maana nilijiuzuru nafasi zote za vikao zote, nikaachana nazo. Nikaamua, nikawaambia nakwenda ndani ya jimbo langu na nina uhakika mimi nitagombea na nitapata ubunge na hata nitatengeneza halmashauri ya kwanza ya CUF ndani ya jimbo langu. Hawa watu hawakutaka kunisikiliza. Badala yake ni jambo lililoniudhi zaidi, wakaunda kamati ya kuja mpaka Bukoba
Kukufitini.
kunifitini. Wakatengeneza kamati imekuja na makamu mwenyekiti wa chama. Bahati mbaya huyo mzee ameshafariki, alikuwa makamu mwenyekiti wa CUF mzee Machano,
Machano kutoka Zanzibar.
Hamisi Machano wa Zanzibar, alikuwa mwenyekiti. Alikuwa ni mzee mmoja wa busara sana, mtaratibu, lakini akaleta hiyo fitina kuja eti kuwafanulia watu wa Bukoba ilivyo. Unaona bwana,
Ni jambo gani gumu zaidi ambalo umepitia kwenye uga wa kisiasa tangu ulipoanza? Nakumbuka kuna wakati ulikuwa mshtakiwa wa ugaidi wewe, na ulikuwa unafikishwa pale mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ukiwa chini ya ulinzi mkali kama mshtakiwa wa ugaidi.
ni kweli ni changamoto za kisiasa. Mimi naita changamoto. Changamoto ni nyingi za kisiasa ni nyingi, lakini kwa kuwa umetaja hiyo mojawapo, mimi nizungumzie tu kwa ufupi. Ni kweli nilipatwa hiyo tatizo la changamoto ya kisiasa, na nakumbuka ilianzia kwenye mahojiano ambayo niliyafanya, mazungumzo ambayo niliyafanya hapa hapa nyumbani kwangu. Nilikuwa na kijana wangu mmoja ananisaidia kwenye masuala ya ulinzi na usalama, nikamuita hapa, kumbe akawa ananisnitch yeye kwako katika mitizamo yake. Akaenda akashirikiana na upande wa wenzetu, upande wa pili wakatengeneza mazingira ya kunishtaki.
Ukiwa mkurugenzi wa ulinzi na usalama wa Chadema Taifa, ulirekodiwa ukiwa unazungumza katika video. Kijana anaitwa Ludovic Joseph alikurekodi ukiwa unazungumza mpango wa kumteka mhariri mtendaji wa Mwananchi Dennis Msaki, atekwe, adhuriwe, atupwe. Hicho ndo chanzo cha wewe kushtakiwa kwa ugaidi. Yale yalikuwa ni maneno yako mwenyewe, haukueditiwa, na ile video ilikuwa ni halisia au ni nini kilikuwa kinaendelea katika video ile?
Kwa wengine inasemekana hivyo, lakini mimi nishukuru tusimamie kwenye swala moja ambalo ni la hoja kwamba serikali ilikosa ushahidi wa kutestify kwamba mimi nilifanya hiyo mipango, na jaji wa mahakama kuu akawa ameona hakuna ugaidi wowote hapa, na akaelekeza kwamba hiyo kesi ni ya kawaida ya kwenda kusikilizwa na mahakama za chini. Kwa hiyo ikapelekwa huko chini, mimi nikapewa dhamana nikatoka, na baadaye serikali ika withdraw, ikaamsha mikono kwamba haina kesi ya kunishtaki kama kawaida.
Sio kwamba Chadema mlienda katika yale maridhiano yenu, vikao vya mara kwa mara vya viongozi wa kitaifa,
Hapana, serikali ilikosa kesi. Ilikosa kesi ya kujisimamia.
lakini ulionekana kwenye video wewe ukiwa unasema Msaki atekwe.
Hapana, nafikiri iangalie upya hiyo video yako, uistudy vizuri na hata namna ya mazungumzo yangu. Si
Yule alokuwa anaonekana ni wewe kwenye ile video.
kwenye video ni mimi, lakini maneno kwamba twende tukamteke, hayo maneno nafikiri na jinsi ambavyo mahakama ilisikiliza ushahidi kutoka kwa wenzetu walikuwa wananishtaki, na wale wenzangu wakaona kwamba hakuna kesi ya kujibu.
Ndio. Ulisema nini hasa kwenye ile video?
Mimi nafikiri tulisimamia hilo katika misingi ya kesi hiyo, tusimamie misingi ya kesi ilivyosimama na maamuzi yalivyochukuliwa kwamba Lwakatare hana kesi ya kujibu. Tukipataka ushahidi unaojitosheleza huko mbele ya safari, tunaweza tukamfikisha tena mahakamani.
Mwaka 2014 ukiwa bado ni mkurugenzi wa ulinzi na usalama wa Chadema, mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Temeke Joseph Yona alitekwa na baadaye akajeruhiwa na kutupwa katika maeneo ya Ununio. Tukio lile kwa wakati ule ilikuwa inatajwa kwamba serikali ndio imelifanya la kumteka mwenyekiti yule, lakini Dr. Wilbrod Slaa aliyekuwa katibu mkuu wa Chadema alikuja kueleza miaka mingi ya baadaye kwamba vijana wa Chadema walimueleza kwamba utekaji ule ulifanywa na kikosi cha Red Brigade cha ulinzi wa chama ambacho kimsingi kilikuwa chini yako kama mkurugenzi. Tukio lile unalikumbuka, na ushiriki wa Red Brigade kama anavyosema Dr. Slaa ina ukweli kiasi gani?
Mimi kwa kweli niombe nisitestify kwa sababu hilo jambo kwangu mimi lilikuwa ni jipya chini ya ofisi yangu. Hata katika matukio ya jambo lenyewe lilivyotokea, alikuwa katika historia, katika record ya ndani ya ofisi yangu alikuwepo. Kwa hiyo siwezi kulitestify.
Ulimsikia lakini Dr. Slaa akilisema, ulimsikia?
Nakumbuka kuna kitu kama hicho niliweza kukisoma kwenye mitandao, kitu kama hicho. Niliweza kukisoma kwa mbali.
Kwa wewe kama mkurugenzi wa ulinzi na usalama, Vijana wako wa Red Brigade hawakukwambia kwamba tumemteka Joseph Yona?
Na mimi Sina rekodi hizo katika kumbukumbu zangu. Sina rekodi hizo, siwezi kutestify jambo ambalo kwa sina rekodi. Nitakuwa nataka kujiongopea mimi mwenyewe na kuwaongopea watu wengine.
Lakini hizi tuhuma kwamba kuna baadhi ya utekaji vyama vya upinzani huwa vina uratibu vyenyewe. Wewe ulikuwa mkurugenzi wa ulinzi na usalama.
Sio chini ya usimamizi wangu. Mimi nilikuwa nafanya ulinzi wa kisayansi.
Wewe
Mimi nafanya ulinzi wa kisayansi ambao ni internationally recognized.
Ulinzi wa kisayansi upoje? Kwa sababu kikosi cha ulinzi cha Chadema cha Red Brigade kilipata umaarufu mkubwa na kujulikana sana wakati wewe ukiwa mkurugenzi wa ulinzi na usalama.
Kabisa kabisa. Na nafikiri kilifanya kazi yake nzuri, kikaipandisha chama. Kwanza kilikipandisha Chadema. Chadema ikaanza kufanya maandamano. Na nikwambia maandamano ya kwanza kufanya Chadema nilipewa kazi ya kuorganize. Na tokea hapo ndo Chadema wakaanza kufanya maandamano mpaka leo. Kwa hiyo mimi ni mtaalamu. Na utaalamu wangu sio tu wa kuzungumza. Labda nilizungumza kupitia kwako. Nimepata bahati hiyo. Miongoni mwa vitu ambavyo nilipata bahati kupitia CUF na kupitia Chadema, nimeweza kushiriki kwenye makongamano nje ya nchi. Unaona? Kwenye nchi ambazo zinafanya makongamano mengi na nini. Nimekwenda kwa kufanya practical training kwa wahusika wanaoandaa. Kwamba watu mnakaa mnashtukia watu wanafanya maandamano, wanaandamana, wanapinga miezi mingapi, wanawezaje? Hayo ni mambo nimekwenda kutestify, kujifundisha watu wanafanyaje, wanaorganize vipi na nini. Na kweli unaweza ukaona sisi tulikuwa tukifanya maandamano hapa kama CUF, tukifanya yani kwamba yani polisi hawalali, lakini hakuna hata mtu anayeripoti kwamba ameibiwa hata pipi. Hamna. Hata wakati wa Chadema walipoanza maandamano chini yangu, hakuna mtu aliweza kulalamika kwamba kuna mtu ametekwa, kuna mtu ameumizwa, hamna. Lakini tulikuwa tunafanya, tunafikisha ujumbe unavyotakiwa. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia mimi nafanya vitu kisayansi. Ulinzi wangu ulikuwa ni wa kisayansi.
Hivi karibuni ametekwa na baadaye akapatikana amefariki mzee Ali Mohamed Kibao, mwanachadema, mjumbe wa kamati ya utendaji ya Chadema na mjumbe wa secretariat ya Chadema. Mzee Kibao, wewe unafahamiana naye vizuri, na tukio hili lilivyomtokea na mazingira yake yalivyotokea yamekumbushia matukio mengi ya nyuma ambayo yaliwahi kutokea. Ulilipokea vipi?
Ni kweli mimi kitu ya kwanza umenikumbusha Bwana Kibao. Kwanza namuomba Mungu amlaze mahali pema peponi. Yule alikuwa ni mtu anazidi umri, lakini mtu ambaye alikuwa chini yangu wakati wa kipindi mimi nilikuwa mkurugenzi, mtu amefanya kazi chini ya idara yangu.
Ni moja kati ya watu waliokuwa wanafanya kazi za kiusalama na kiulinzi ndani ya Chadema.
Miongoni mwa staff, ni miongoni mwa staff wangu ambao walikuwa na watuma katika baadhi ya shughuli zetu za kichama ambazo tulikuwa tunazipanga. Alikuwa ni mtu safi. Yako mambo ambayo alikuwa yanamshinda anayafanya ndivyo sivyo, hiyo ni weakness za kibinadamu, naweza nikatamka, lakini ni mtu ambaye wakati wangu alinisaidia sana kama mtumishi ambaye alikuwa anatenda kazi zake vizuri, na ambaye niliondoka nikamwacha ndani ya Chadema, na ninavyojua kwa karibu alikuwa ni mtu ambaye anaweza anatoa ushauri mzuri mzuri sana. Na anaweza kutengeneza nini, mnajadiliana, mnabishana na mwisho mnafikia maafikiano kwamba tufanye hiki. Na kweli anakuwa anakisimamia, kinasimama katika misingi ambayo mmekubaliana. Sasa haya ambayo yamekuja kaendelea baada ya mimi kuondoka mpaka yanatokea, mpaka anafanywa vitendo vilivyotokea. Kwa hiyo siwezi kuzungumza kwa kina, ila ni jambo linisikitisha sana. Na ukweli wenyewe Chadema kama Chadema, yule mtu alipoteza mtu ambaye alikuwa na akili nyingi mno.
Ali Kibao
Ali Kibao, sisi tulikuwa tunamuita shetani.
kwa anajulikana kwa jina la utani la Shetani.
Shetani. Tulikuwa tunamuita shetani. Unaona? Ni mtu ambaye alikuwa ni mtu anafanya kazi. Hana mapungufu yake ya kibinadamu, yeye ni kwa binadamu wote, huwezi kuperform 100%.
Anasema Ali Kibao alikuwa anafanya kazi za kikachero zaidi ndani ya chama.
Exactly, na kushauri operations mbalimbali kwamba hili tunatafuta mgombea, tafuta kamfanyie utafiti, huyu mgombea anaweza kutufaa mahala fulani. Je, tukitaka kwenda kushinda tufanyeje? Hivi kuna obstacles zipi tunaziepukaje? Ni mambo ambayo alikuwa yuko vizuri sana kuweza kuyafanyia utafiti. Alikuwa ni mzuri sana.
Nikikwambia umpe maksi Rais Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo ameongoza serikali hii kwa muda huu wa miaka 3.5, unaweza kumpatia alama gani? A, B, C, D ama alama gani kwa jinsi ambavyo umeutazama uongozi wake kwenye kipindi hiki?
Mheshimiwa Rais Samia kwa bahati nzuri namjua katika misingi ya kazi, ananijua mimi pia, tunafahamiana, yani sio tunafahamiana. Na namshukuru katika kutambua hilo. Hata wakati wa uongozi wake ameshaniita pale Ikulu. Ameniita kabisa.
Umewahi kukaa naye mkapata na chai kidogo?
Nimekaa naye masaa 3. Na chai kabisa. Na hata akanipa na ile ya mafuta niliyotumia mafuta yangu mpaka Ikulu.
Na nilitaka kuuliza hilo kama ulipata bahasha ya kaki.
Kabisa, na alieleza kwa uwazi akasema, bwana, najua umehangaika sana kuja kuitikia wito wangu. Weka mafuta. Basi nikamwambia na kushukuru mama.
Bahasha imenona kidogo.
Nikaingiza nikaweka mafuta yangu kwenye VAT yangu, nikawasha nikarudi nyumbani.
Na chenchi kabaki.
Kwa sikuweka hela yote kwenye mafuta, kama unaiita change. Basi niliacha ili niweke ya kesho yake.
Ndio.
Lakini sikuweka yote mafuta kwa siku hiyo hiyo. Nyingine niliacha kama change.
Unampa maxi
Yule mama anajua kazi, lakini kuna na mambo mengine ambayo anakutana nayo kama changamoto. Lakini ninavyosema ni mwanasiasa mzuri.
Ndio.
Ni mwanasiasa mzuri, ni miongoni mwa wanasiasa ambao wamepata bahati ya kuiongoza serikali hii. Namshukuru Mungu, na wengi hawakutegemea kwamba angeperform namna hiyo. Lakini mimi from the beginning niliwaambia watu, kusema ninavyomuona huyu na ninavyomchukua huyu ni mwanasiasa, ana tekniki zake za kisiasa. Kwa hiyo namna ya kucalculate mahesabu yake ya kisiasa, she's very good. She's very good. Sasa kwenye mambo ya wanasiasa nikwambie kitu ambacho sijui na hata yeye. Yeye kuna vitu vingine ambavyo anavipanga ni vizuri kabisa. Ni very attractive. Kama nazungumza kama 4R zake zile. 4R zake ni nzuri. Ni nzuri mno. Lakini inapokuja swala pamoja na 4R kukuwepo na mazingira ya watu kutekwa, pale ndio inakuja changamoto kubwa.
Kwa ukiangalia kiujumla sasa kwenye nyanja tofauti tofauti, uongozi wake overall unampa alama gani?
Inakuwa changamoto kubwa.
A, B, C ama D?
Yule B inamfaa. B inamfaa.
Alama B.
B inamfaa. A inaachia watu wengine kwa sababu anaweza akapata hata ile tuzo ya Kiafrika ile ya kuwapa marais wazuri, wanasiasa wazuri. Hao ndio wataangalia kama, lakini mimi so far B anaipata.
Unampa alama B kwa maana ya uongozi wake ni vyema.
Yes, exactly. Sasa mambo mengine haya mengine ni changamoto ambayo anaweza akachukua ushauri wetu hata wengine. Nakumbuka wakati tuliongea vizuri, lakini ndani ya tangu niona naye mpaka sasa kuna mambo mengine ambayo nafikiri nikiona naye naweza nikampa ushauri mwingine mzuri akaendelea vizuri na huko anakoelekea mbele ya safari.
Utayaongezea tena. Yes. Lwakatare, mimi nakushukuru sana. Mazungumzo marefu kupitia Wasafi TV, Charles William. Nilikuwa na Wilfred Muganyizi Lwakatare, mbunge miaka 10 Bukoba mjini, lakini mwenyekiti wa zamani wa serikali ya mtaa, na amewahi kuwa pia kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni, na amewahi kuwa naibu katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF, na amewahi kuwa mkurugenzi wa ulinzi na usalama chama cha demokrasia na maendeleo Chadema Taifa. Ni mwanasiasa mwenye historia ndefu kwenye nchi hii na tumekuwa na mazungumzo naye marefu sana kutoka hapa nyumbani kwake, na niseme shukrani kwa wewe ambaye umetufuatilia kupitia Wasafi TV, lakini pia nikwambie kwamba endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, subscribe YouTube channel ya Wasafi Media kwa sababu utaendelea kushuhudia mahojiano kama haya mengi sana. Wasafi TV, Africa is watching.
One on One with Charles William.